Nikashtuka sana kuikosa hard disk pale kwenye sink. Nikalazimika kuinama kuichungulia vizuri, huku nikijiambia au sio kwenye sink lile. Kuinama kuchungulia, nikaona hakuna hard disk, lakini kulikuwa kuna waya wenye poti ya kuchomekea hard disk ulikuwa unaning'inia, ikiwa ni ishara kuwa kulikuwa na hard disk na imechomolewa. Nikajiuliza, mheshimiwa hajaja huku, sasa ni nani aliyechukua hii hard disk? Ina maana kuna mtu mwingine anayejua kuhusu hii hard disk. Nikawa nina hofu sana, nikawa nafikiria show ya kibabe niliyoipiga na Lia asubuhi, huku nikijiambia kama mheshimiwa atakiona kile nilichokifanya kwenye show na Lia, basi ni lazima ataniua tu. Nikajiambia kama Suresh Khan na yeye alivyokuja asubuhi alifanya tendo na Lia, au jioni hii alivyotoka alifanya tendo na Lia, basi na yeye atakuwa ameonekana kwenye hizo footage. Kiukweli nikawa nimekosa raha kabisa. Nikasikia sauti ya Lia akiita babes, nikaitikia kinyonge sana. Lia akaja akanishika mkono huku akiniangalia kwa jicho la kichokozi, akawa ananivuta, ananiambia ni wakati wa kuliwa mpishi sasa, chakula umeshakila. Mimi nikawa na tabasamu, lakini akili yangu haikuwa pale kabisa. Nikatembea na Lia mpaka tukafika ndani ya kile chumba chenye picha zake akiwa uchi ukutani. Tulipoingia moja kwa moja akanipeleka mpaka kitandani, lakini mimi sikuwa kwenye mchezo kabisa, mpaka Lia akajua kama siko sawa. Akaniuliza, vipi, mbona hivyo? Ikabidi nimwambie yani kiukweli sijui kwa nini saa hizi ndio nimekuwa muoga kweli, yani moyo wangu unaenda mbio. Lia akacheka, kisha akaniambia, katika nyakati ambazo upo huru ni hizi, sababu watu wote wanajua kuwa wewe ni official photographer wangu. Sasa hofu na woga vya nini? Kuwa huru. Nikamuuliza Lia, humu ndani ukitoa mwanaume wako tangu asubuhi, ni nani mwingine aliingia humu? Lia akaniuliza, kwa nini? Mbona unauliza hivyo? Nikamwambia hapana, nataka kujua tu, nina hofu sana. Lia akaniuliza, hofu ya nini sasa? Nikamwambia basi tu, nataka kujua. Lia akaniambia hajaingia mtu yoyote humu leo tangu kumekucha, zaidi yako wewe na mwanaume wangu tu. Ni nyinyi wawili pekee ndio mmeingia humu ndani. Nikamuuliza, una uhakika? Lia akaniambia, mbona unanitisha? Kwani vipi? Nikamwambia hapana, nauliza tu. Lia akasema, ya, nimekumbuka, alikuja na mtu wa delivery, alikuja kuniletea chakula cha mchana. Mchana sikuweza kabisa kupika wala sikuweza kutoka kutokana na kile ulichonifanya asubuhi. Nilikuwa nimechoka sana, yani nilichoka mno. Nikamuuliza ni nani huyo mtu wa delivery? Lia kwa mshangao akaniambia, he, jamani, sasa mtu wa delivery mimi nitamjuaje? Nikamwambia yani ni mtu ambaye huwa anakuja kuja hapa mara kwa mara. Lia akaniambia ya, mara nyingi mimi huwa nikiagiza chakula kwenye huo mgahawa yeye ndiye analeta. Ni mtu ambaye ameshawahi kuja hapa, sio kwamba ni mtu mgeni au leo ndio amekuja kwa mara ya kwanza. Hapana.
Nikamwambia na aliingia mpaka ndani? Lia akaniambia of course, aliingia mpaka sebuleni. Nikapokea mzigo, nikauweka juu ya meza ya dining, nikaingia chumbani kumtolea pesa. Nikampelekea pesa akaondoka zake. Mimi moyoni nikajiambia, Mungu wangu, mheshimiwa alituma mtu mwingine kufuata hiyo hard disk. Nikajiambia nimekwisha. Nikakosa raha kabisa yani. Lia akaniuliza, kwani vipi? Mbona kama unanitisha? Umekuwa off mood ghafla. Nikamwambia hapana. Unajua mwanaume wako umeniambia ni mtu mwenye pesa sana na ni mtu mkubwa, lakini pia uliniambia kuwa ni mtu mwenye wivu sana, hataki hata nzi wa kufuate. Sasa ni lazima uwe makini sana. Huyo mtu wa delivery unaweza kumuona ni mtu wa delivery tu, kumbe ni mtu anakuspy. Ni spy amewekwa bila wewe kujua. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Lia akasema sidhani. Nikamwambia mimi ndio nakwambia, mimi najua akili za mwanaume mwenye wivu, hasa akishakuwa na pesa, tena pesa nyingi. Lia akaniambia lakini hata kama ni spy hajaniona nikiwa na wewe, alikuja nikiwa peke yangu, so kuwa free. Nikamwambia huwezi jua, labda kaweka kamera za kuficha, utajuaje? Lia akaniambia mbona unajitisha kiasi hicho? Nikamwambia huwezi jua, usichukulie vitu poa. Lia akaniambia acha uoga bwana Lucho, mbona unakuwa muoga hivyo? Hata kama ameweka kamera za kuficha bado sio shida. Wewe ni photographer wangu, kwa hiyo upo huru kuja hapa. Hebu acha uoga bwana. Nikamwambia Lia, kiukweli siko sawa, nina hofu na uoga sana, naona vimenizidi moyoni. Lia akakaa kimya. Mimi nikajiambia du, huyo mtu wa delivery inabidi nimjue, nimfuatilie, sababu kwa vyovyote ataenda kuipeleka hiyo hard disk kwa mheshimiwa, na ikifika kwa mheshimiwa rais nimekwisha. Basi nikawa nafikiria jinsi mheshimiwa alivyokuwa anasisitiza kuwa anampenda sana Lia na anataka awe mwanamke wake yeye peke yake. Jinsi alivyoniambia kuwa kama Lia akimvuruga hata kuendesha nchi inavyostahili kwake itakuwa ni ngumu. Nikajiambia mheshimiwa akiona jinsi nilivyokuwa na mkunja kunja Lia wakati napiga naye show, sijui itakuwaje. Nikajiambia da, hii ni hatari, nimejiponza. Lia akaniambia Lucho, yani upo off mood mpaka unaboa. Nikamwambia kiukweli utaniwia radhi, yani siko sawa kabisa yani. Lia akaniambia sikutegemea kama ndio ungekuwa muoga kiasi hiki baada ya kukutangaza, kukutambulisha kama official photographer wangu. Nikamwambia hapana, mimi ni binadamu, wasiwasi ni lazima na wasiwasi ndio akili. Lia akawa yupo kimya, akaniangalia kwa jicho la mtu aliyekuwa very disappointed. Lia akaniambia yani na mimi ushanitoa kwenye mood kabisa, yani sijui nifanye nini, sijui niangalie movie tu, sijui hata nifanyeje. Nikamuuliza Lia, ni mgahawa gani ulioagiza chakula? Lia akanitajia jina la mgahawa wa Kihindi. Nikajiuliza au Muhindi?
na yeye anajua kuhusu ile hard disk. Isije ikawa huyo mtu wa delivery ni mtu wa Muhindi. Ili namaliza kujiuliza vile tu, nikasikia sauti ya kengele ikilia. Lia akasema, nani huyo saa hizi? Nikamwambia atakuwa nani? Sio mwanaume wako huyo? Niliuliza vile nikiwa nina hofu sana. Lia akaniambia, acha uoga Lucho, sio mwanaume wangu. Mwanaume wangu asingebonyeza kengele, mwanaume wangu angeingia moja kwa moja, lakini mwanaume wangu hii sio mida yake. Lia akaniambia, hebu subiri hapo. Akainuka akapiga hatua kuelekea kwenye mlango mkubwa wa kuingilia mule ndani ya nyumba yake, mlango ambao upo chini. Na mimi kwa hofu nikashuka naye chini. Moyoni nikawa najiambia, humu ndani kwa Lia siji tena, sijui atakuwa nani huyo. Mungu wangu, tamaa zinaniponza mimi. Kazi yangu ilikuwa nyingine, nimekuja nimefanya mambo mengine. Basi nikashuka na Lia mpaka pale sebuleni. Lia akawa ananiashiria nitulie, kisha kwa sauti akauliza, nani? Ikasikika sauti ya kiume ikisema, mimi madam, gateman. Lia akasema oh. Kisha akaniambia kwa sauti ya chini, mlinzi huyo. Lia aliponiambia vile nikashusha pumzi kama niliyechoka. Lia akapiga hatua akafungua mlango, akawa anaongea naye akiwa ametoa kichwa chake nje. Wakaongea kama kwa sekunde kadhaa, kisha Lia akarudisha kichwa chake ndani, akageuza shingo yake, akaniambia, Lucho anakuhitaji wewe, huyu mlinzi. Mimi kwa mshangao nikauliza, mimi? Lia akaniashiria nitulie, niache woga. Kisha akaniambia kwa sauti, ndio, anakuhitaji wewe, anakuomba uzungumze naye mara moja. Nikawa napiga hatua kutoka nje huku nikijiuliza, huyo mlinzi anataka nini kutoka kwangu? Nikatoka nikamuuliza, vipi, kwema kaka? Akaniambia kwema tu kiongozi. Samahani, nilikuwa nina shida kidogo na wewe, naomba tuongee. Nikamuuliza mara mbili mbili mlinzi, mimi? Akaniambia ndio wewe. Nikamwambia sawa. Lia akafunga mlango akarudi ndani. Nikataka kumuita Lia abaki, lakini yule mlinzi akaniambia, madam, mwache aende. Nikamuuliza, vipi, kwani kuna shida? Yule mlinzi akaniambia, usiogope kaka, samahani, njoo hapa kwenye hiki kibanda chetu cha walinzi hapa getini, tuzungumzie hapa. Basi nikasogea na yule mlinzi mpaka pale kwenye kibanda chao getini. Kufika akaniambia, kaka, mimi nakufahamu na kuonaga mitandaoni na ninaziona sana kazi zako mitandaoni, mimi ni shabiki yako sana. Nikamwambia nashukuru, niambie kaka, kuna nini? Akaniambia, nimeona leo umetambulishwa rasmi kama mpiga picha wa madam, na nimeona watu wamelipokea vizuri sana hilo, haswa mashabiki zake wamefurahi sana. Nimeona kwenye kurasa zenu nyote wawili za mitandao ya kijamii. Nikamwambia ndio. Akaniambia, mimi najua kuwa wewe sio mpiga picha tu. Moyo wangu ukapasuka baada ya kusikia vile. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Akaniambia, mimi ni mtoto wa kiume mwenzio, nakwambia kuwa najua wewe sio mpiga picha tu, mimi sinajua mambo ya mjini. Nikamwambia, mbona sikuelewi kaka, Jamaa akaniambia utanielewa tu, wala usijali, na hata haya mazungumzo niliyokuita ili tuzungumze yana faida sana na wewe, na ushukuru kuwa mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini mwenzio na nina roho smart tu, ndio maana nimekuita. Nikamwambia yule mlinzi, hebu nieleze kitu kinachoeleweka. Huku moyoni nikawa najiambia, huyu mlinzi vipi? Au na yeye amewekwa na mheshimiwa rais? Asije akawa ni afisa usalama huyu. Yule mlinzi akaniambia, wala usiogope, kuwa huru. Nimekwambia kuwa najua kuwa wewe sio mpiga picha tu kwa madam, kwa sababu mimi ndio mlinzi kiongozi wa hapa nyumbani kwa madam. Kampuni yetu imenikabidhi mimi kuwa ndio kiongozi wa walinzi wote wanaolinda hapa nyumbani kwa madam. Sasa nakueleza hiki ninachokueleza kwa manufaa yako, ni kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Nikamwambia haya, nieleze. Akaniambia huyu Lia ni mwanamke wa mjini, na ukizingatia ni mwanamke mzuri tena maarufu. Kwa hiyo jua kuwa huyu ni mwanamke wa gharama sana, na kama unavyojua, ukiona mwanamke anaishi maisha ya juu kama haya, basi ujue kuna watu wapo nyuma. Sasa ndugu yangu, kuwa makini. Nikamwambia mimi ni mpiga picha tu, lakini na hata hao watu wake wanajua kama mimi ni mpiga picha tu. Yule mlinzi akaniambia watu wake wanaweza wakawa wanajua kama wewe ni mpiga picha tu, lakini ukweli unaujua wewe mwenyewe kuwa wewe ni nani. Mimi nimekueleza hivyo sababu huyu ni hawara wa watu wawili wakubwa wenye nguvu zaidi nchi hii. Sasa nikikuangalia hali yako wewe, of course umejipata maarufu, una shughuli ya kufanya, shughuli unayofanya inakupa pesa nyingi kidogo, lakini hufikii kiasi cha kuingia kwenye maslahi ya watu wazito kama hao wanaume wa madam. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, makini mno, sababu umechagua jambo la hatari sana. Nikamuuliza yule mlinzi, nimechaguaje? Mbona kama sikuelewi? Au unaona madam ni mwanamke wangu nini? Mimi ni mpiga picha tu babu, mbona kama sikuelewi? Naona unanieleza vitu havieleweki. Hiki ndicho ulichoniitia, sio? Nikawa naongea kwa ukali kidogo ili kumtoa yule mlinzi kwenye dhana anazofikiria. Yule mlinzi akaniambia, kaka, ongea taratibu basi, au unataka madam wasikie? Mimi nimekuita kuongea na wewe kiume kama mwanaume mwenzangu, na nimefanya hivyo kama wema tu kwako, kwa sababu najua wewe mwenyewe maskini tu kama mimi. Sema umejipata kidogo basi. Yule mlinzi aliponiambia vile, nikaona huyu mlinzi anataka anizoee. Nikamwambia, sikia wewe, hapa upo kwa ajili ya kulinda na sio kufuatilia maisha ya watu. Mimi Lia ni bosi wangu, na ndio kwanza leo nimeanza kazi kwake. Kwa hiyo usitaki kuniharibia kazi. Hayo mambo unayoyasema mimi siyajui. Fanya kazi yako na mimi nitafanya kazi yangu. Tafadhali sana tuheshimiane. Mimi ni mtu na heshima zangu, tuheshimiane sana. Nikawa naongea napandisha sauti. Yule jamaa mlinzi akaniambia, sawa, Kama unaona mimi nakuvunjia heshima, sawa, nisamehe, lakini mimi nilikufuata kwa manufaa yako kama mwanaume mwenzangu, maskini mwenzangu. Mimi nikaacha kumsikiliza yule mlinzi, nikawa napiga hatua kuondoka, huku namwambia, babu, usijifanye unataka kunijua sana. Wewe fanya kazi yako, achana na mimi, kila mtu yupo kazini hapa. Yule mlinzi akaniambia, kaka, kaka, hebu njoo mara moja, njoo nikuonyeshe kitu. Nikashtuka aliposema vile, nikageuka. Kugeuka nikamuona yule mlinzi ameshika hard disk mkononi, ananiambia njoo, kuna kitu nikuonyeshe hapa kwenye kompyuta, ndo utanielewa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.